Wakazi wa wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma wamelalamikia kiwanda cha chumvi cha Uvinza kwa kushindwa kulipia fidia wananchi waliokuwa wakifanya kazi katika kiwanda hicho baada ya kubinafsishwa kutoka serikalini. Mara baada ya zoezi la ubinafsishwaji, mwekezaji huyo alipunguza wafanyakazi, lakini ulipaji wa kiinua mgongo umeshindwa kufanyika na hivyo kusababisha wananchi kushindwa kujiajiri. Taarifa kamili na Joseph Mpangala.
Katika kampeni za mgombea mwenza kiti cha urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Bi Samia Hassan Suluhu, baadhi ya wabunge mkoa huo wanasema baadhi ya kero ni pamoja na kukosekana kwa maji safi na salama, lakini pia ulipwaji wa fidia kwa waliokuwa wafanyakazi wa kiwanda cha chumvi mara baada ya kubinafsishwa.
Tunaomba tupate hospitali ya wilaya ijengwe kwenye kata yetu ya Uvinza. Mheshimiwa mgombea mwenza, swala la pili ni wafanyakazi waliokuwa wanafanya kwenye kiwanda cha chumvi kwa miaka mingi sasa hawajapata fidia.
Nitakwambia kwa nini barabara hii ni muhimu sana. Pamoja na sababu za kiuchumi, za kibiashara, sababu za ulinzi. Barabara hii mama inakwenda mpakani na Burundi.
Hata hivyo, mgombea mwenza wa Dr. John Magufuli Bi Samia Suluhu anasema lazima mazungumzo yafanyike ili kuweza kulipa fidia kwa kila mwananchi aliyekuwa akifanya kazi, lakini pia tishio la kufungwa kwa kiwanda hicho kutokana na mazingira yasiyoridhisha atahakikisha anafanyia kazi mara baada ya kuingia madarakani.
Tutakachofanya ni kuweka mazungumzo baina ya serikali na mwekezaji mwenyewe. Nataka niwahakikishie kila mwenye haki yake ambayo hajapata basi ataipata kupitia mikononi kwetu, kupitia awamu ya tano. Tutalifanyia kazi na fidia zitalipwa. Kama mwekezaji ametumikisha wananchi kwa muda wa miaka 20, lazima alipe fidia au mafao yao.
Mgombea mwenza Bi Samia Hassan Suluhu ameingia mkoani Kigoma akitokea katika mkoa wa Tabora na kufanya mikutano minne, achilia mbali kusimamishwa mara sita barabarani na wananchi na kutolea ufafanuzi ilani ya uchaguzi ya CCM pamoja na kuomba kura kwa lengo la kuongoza serikali ya awamu ya tano. Joseph Mpangala, Star TV,